Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kwa jina naitwa Husna Idrisa. Mbuyuni hapa tumeanza kusumbuliwa muda mrefu sana. Mara tunaambiwa tutakaa, mara wanakuja tena wanasema hatukai. Yaani tunaambiwa kwamba laleni usingizi, mnapimiwa. Tunakuja tunalala, wanakuja wanaamka wanasema hapana, mnatakiwa muondoke. Mara wawekezaji wanatakiwa wakae. Sasa haya mambo mpaka lini? Na tuna familia, tuzipeleke wapi familia? Magufuli hatuangalie.
Kwani mama, mnalalamikia kitu gani?
Tunalalamika haki zetu za maeneo, ardhi. Tuna viwanja vyetu ambavyo tumenunua, lakini bado tunaambiwa kwamba tumevamia. Tuna miaka hapa hatujazaa watoto mpaka wamekuwa na wenyewe na watoto.
Wewe una maeneo mangapi unayolalamikia mama?
Utasema kwamba mimi na eneo moja tu, kiwanja changu kimoja na familia yangu. Mtu hujazaa hata watoto, unafikia hadi uzee, utasema umevamia. Huyo mwenye eneo alikuwa wapi? Kwa nini serikali itunyanyase jamani? Sisi wanawake tutakwenda wapi na watoto?
Kwa sababu sisi tunateseka sana. Kila tukija wanatuambia kwamba kuna wawekezaji. Wamepita viongozi wengi, amepita mkuu wa mkoa, kapita mkuu wa wilaya, na wao wanapokuja wanapiga siasa. Kwa sababu hii ni kama siasa, anakuja anatuambia bana, nyie msio na wasiwasi, haya maeneo ni ya ile hati ya 2008 ilishafutwa kwa sababu maeneo yalikuwa yako wazi. Kwa hiyo kama yako wazi tumefuta kwa sababu mwekezaji alikuwa haendelei, tumeyafuta yale maeneo, zile hati tumeshazifuta. Baada ya kuzifuta, sasa hivi tunaanza nani la upimaji upya. Hatujakaa sawa, tunaambiwa tuje kubomolewa. Sasa tunashindwa kuelewa. Sisi walisema kwamba wakazi ni wachache, lakini baadaye tuko elfu kumi na kaya elfu kumi na kama 15,000 hivi na kitu kama hicho, takwimu anazo mwenyekiti. Sasa hao 15,000 mnataka mtuondoe, wanataka tuondoe, tunaenda wapi? Na hili swala sio la leo, uongozi umekuja mara kibao. Sisi ombi letu kubwa wananchi, hakuna mwananchi anayetaka kutoka hapa aweza akagombania eneo lake akauza. Sisi lengo letu ni kuishi na kuishi. Tunataka sisi watuboreshee kama wanavyosema kwamba kutuboreshea, watuboreshee hiye migogoro iondoke, kwa sababu kila siku ni migogoro, hatuna amani.
Naitwa Jessica Ndahani Maziwi. Mimi nalalamikia maeneo, ilo eneo wanasema la mnada. Tulinyang'anywa kuanzia mwaka 2016. Tukastopishwa na Bwana Rajabu, akawa anatupiga na tufukuza na tunatishiwa kabisa silaha. Hayo maeneo tumeendelea kufuatilia, lakini hatuoni jibu lolote. Tumeingia kila ofisi lakini hatusaidiwi. Tunaomba Mheshimiwa Rais aliangalie hili.
Nilipigiwa simu na mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa huu akanielekeza kwamba kuna mwekezaji ameleta summons, amewashtaki wananchi 42. Lakini tulipokuja kufuatilia tukaja kugundua sio wananchi 42 waliopo kwenye ile summons, kwenye ile barua na hicho kiwanja anachoelekeza. Tumekuja kugundua ni wananchi zaidi ya 142. Sasa kwa mwongozo halisi na uhalisia jinsi ulivyo, haya maeneo yameshaanza kurasimishwa na tumesharasimisha na wananchi tayari wameshafanya malipo kwenye haya maeneo. Kwa hiyo ni kweli huyu bwana alikuwa na kiwanja chake alikipata mwaka 2008 kwa taarifa zake. Lakini kwa uhalisia kabisa ni kwamba toka 2008 alitelekeza ili eneo. Wananchi kweli waliingia bila utaratibu, lakini halmashauri 2018 ikaanza kuwatambua hao wananchi, ikawahakiki, imewapandia beacon na sasa inakwenda kuwamilikisha kuwa wamiliki halali. Ila huyu bwana ametuita mahakamani na mimi kama kiongozi wa kijamii na washawishi wananchi wangu, tutakwenda mahakamani, lakini tutaieleza mahakama hali halisi kwamba sisi sio wavamizi kwa sasa, kwa sababu tuna dokumenti zote ambazo tumepewa na halmashauri ya jiji la Dodoma.
Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, ni takriban wananchi wangapi ambao wanalalamika?
Of course imeshamia kwa wananchi wote wakazi wa Mbuyuni. Eneo la Mbuyuni lina nyumba zaidi ya 8,000. Kwa hiyo ukifanya watu watatu watatu tunazungumza watu karibia 24,000. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa kifupi ni kwamba eneo la Mbuyuni lote mwanzo lilikuwa linatambulika kama WIA, lakini 2018 likaja kubadilishwa kwa vikao halali vya halmashauri ya jiji kuonyesha kwamba sasa hivi wananchi waliokuwepo kwenye ile eneo hizo kaya 8,000 zitambuliwe na kila mwananchi apate kiwanja kwenye maeneo yaliyokuwepo. Mgogoro huu umeanza toka miaka ya 1900 kama na 90, na sababu kubwa ilikuja kusababishwa na ule upangaji kipindi kile ikiitwa CDA. CDA walikwenda kuchukua mashamba ya watu. Walipochukua mashamba ya watu wakapima viwanja, walipopima viwanja wakagawa viwanja kwa wawekezaji. Wawekezaji walipopewa viwanja wakawa wameviweka kama dormant. Lakini ukirudi kwa sheria ya ardhi ambayo CDA walitoa mwaka 76, walikuwa na uhalali wa kufanya vile.
Maana kipindi hicho ardhi haikuwa na thamani. Lakini mwaka 1999 ardhi imerudi kuwa na thamani. Kwa wale wawekezaji wote waliopewa vile viwanja kutoka miaka 86 kumilikishwa hati na nini, walipoona ardhi imepanda thamani, wote wakaanza kurudi. Lakini wakati wanarudi wakakuta wananchi wamesharudi kwenye mashamba yao na wameanza kujenga. Mimi napenda kuambia wananchi kwamba sasa tutulie. Maanake hichi kitu tunachokiona tusikione kama ni kitu chepesi. Na hatua tuliofikia, tumefikia hatua kubwa sana. Tuko kwenye hatua ya asilimia karibia 99. Ni kwamba sasa hivi mkandarasi anaenda kumalizia upandaji wa beacon na muda sio mrefu tutaanza kuwapa watu hati mikononi. Kwa hiyo baada ya kupata hati mkononi tuna uhakika kwamba kila mtu anamiliki eneo lake. Lakini kubwa ninataka niliseme, hii Mbuyuni tulijenga bila mpango. Kuna maeneo ambayo yamewekwa kwa ajili ya barabara. Tutaomba wananchi wale watakaokumbwa na barabara basi wawe tayari kusogezwa kwenye maeneo ambayo tumepanga kuwasogeza. Na mimi kama mheshimiwa diwani ambao nawatetea wananchi wangu, naomba niwaahidi hakuna mwananchi atakayepotea, atakayehama eneo la Mbuyuni. Tumeshafanya kila kitu, tumeshaamini wanatu wangapi wanatoka barabarani na tunawapeleka wapi, lakini wote watakuwa kwenye eneo la Mbuyuni.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.